Hapo sasa ndio hayo ndo maneno sasa. Hapo ndio.
Viongozi wa wafanyabiashara wadogo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana, lakini pili niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu kwenye shughuli za maendeleo. Tatu, nimshukuru sana Bwana Yasini wa Kivulini kwa kuwa mzalendo wa dhati, kwa sababu si kwamba yeye na taasisi yake wana fedha nyingi sana, ila ni kwa sababu wanatoa kipaumbele kwa mambo ambayo yanawagusa wananchi wengi. Hiyo ndio taasisi, tofauti ya taasisi ya Kivulini. Taasisi ya Kivulini inajishughulisha na shida za watu, inajishughulisha na maendeleo ya watu. Kwa hiyo tunaomba sana Kivulini waendelee, wasife moyo, na sisi kama serikali tunawaahidi tutaendelea kuwaunga mkono ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kwenye maendeleo ya watu wetu. Kubwa ndugu zangu, tutumie maeneo haya kwa tija ili aweze kutupunguzia umaskini. Hii ndio ajenda ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anataka watu wake waondokane na umaskini. Tunapofanya biashara, tufanye biashara kweli, tusifanye mzaha. Weka hesabu zako vizuri, jitahidi uweze kupata faida. Biashara sio msaada. Biashara ni shughuli ambayo inataka umakini. Kwa hiyo tujifunze kama Watanzania na wananchi kuwa makini tunapofanya shughuli zetu ili ziweze kutuletea tija.
Shukuru kwa kipekee tumekuwa na ushirikiano mzuri kwa mkoa wa Mwanza. Tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu tulianza rasmi ujenzi, uboreshaji wa miundombinu ya soko la Milongo. Na hii ni baada ya kufanya utafiti ulioainisha changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni miundombinu ambayo ya iwe jua iwe mvua, akina mama wengi. Soko hili lina wafanyabiashara 436, lakini asilimia 80 ni wanawake. Wamekuwa wakipata hasara ya kati ya shilingi 100,000 mpaka 200,000, hasa wale wauza ndizi. Utakwenda kuangalia wao wanavundika ndizi, mvua ikinyesha kuna ugonjwa unaita kimeta. Kimeta kishangilia, kati ya mikungu 10 anaweza akapoteza kati ya mikungu 4 mpaka 5. Na hii ni moja ya nafuu inayoenda kutatuliwa, kwamba tunaenda kuwezeka soko hili kwa namna ambayo sasa itaweka miundombinu iliyoboreshwa, mazingira rafiki, utoaji wa maji taka na mfumo ambao utalifanya soko liwe zuri. Changamoto nyingine ilikuwa ni vyoo. Vyoo hivi vilikuwa na changamoto ya matundu tosherevu, mabafu na nini. Kwa hiyo eneo lingine tunaenda kuboresha ni kuboresha vyoo vitakavyokuwa na mabafu, vitakavyoweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara wa kiume wote wakati wanafanya hapa, kwa sababu wanauza vyakula, wanauza nini, wawe katika miundombinu ambayo imeboreshwa. Eneo lingine tunaenda kuboresha mtaro. Utatembelea kule, changamoto iliyokuwepo hapa, kuna mtaro unaoingiza maji na unaweza ukaona. Tunaenda kutatua kero hii ambayo ndio ilikuwa inawapa hasara kubwa. Eneo lingine ni kwa kipekee soko hili litakuwa ni la mfano Tanzania. Tunaenda kujenga chumba maalum cha kunyonyeshea, kupumzika na kuchezea watoto wanapokuwa sokoni, ambayo tunaita Child Care Unit. Kwa upande wa Nyamagana tunaboresha soko hili kama mfano ili kutekeleza kwa vitendo tamko la Mheshimiwa Rais aliyeagiza kwamba ni vizuri watu hawa waboreshewe maeneo. Kwa ujenzi wa soko, vyoo na mtaro utachukua gharama ya shilingi milioni 68, lakini tumewaomba wamekubali kuongeza milioni 12 ambazo zitaboresha hiyo sehemu ya kunyonyeshea. Kwa Milongo tutakuwa tumetumia shilingi milioni 80 kukamilisha kazi hii inayoendelea. Kwa mimi nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kutembelea. Kwa inaeleza eneo hili wanaingia watu fulani, eneo hili wanaingia watu fulani.
Changamoto ambazo tunazo kubwa, mazingira tunayofanyia kazi kwanza sio rafiki kama unavyoona. Mvua yetu, jua kali letu. Mvua ikinyesha sana, haya mabati yote haya yanavuja, ndizi zote hizi zinaroana. Kwa hiyo zikisha roana, kuna ugonjwa fulani unaitwa kimeta. Unaweza ukakuta mkungu mzima umeoza na kuwa nyeupe nyeupe kama zimemwagiwa unga.
Kwa hiyo tunapata hasara kubwa sana. Na huo mtaro ambao uko nyuma huko ukimwaga maji pia yanaingia humo mabandani. Kwa hiyo unyevunyevu wa chini na maji yanayotoka juu yakichangia tayari tunapata hasara kubwa. Kwa hiyo ukileta mzigo kama huo mnaoona hapo leo nimeleta mzigo karibu wa 500,000. Unaweza ukajikuta una 200,000 yote ni hasara. Hapo umekopa mkopo. Unadaiwa upeleke marejesho. Huna jinsi. Tayari umeshatoka kwenye kamtaji kaliko baki, unaweka kwenye marejesho hatimaye unatoka sokoni.